Wewe ni jirani yetu, na ulipoteuliwa na Mheshimiwa Rais, sisi wilayani hapa tulifurahi sana, kwa sababu unajua jirani yako anapokuwa amepata nafasi kama hiyo, kila mara hawezi kuacha kupitia hapo kwenye eneo lako wakati anaenda kwenye eneo lake, na atakapopitia hapo, na sisi tunapata nafasi ya kukunong'oneza yale ambayo tunatamani kukunong'oneza. Ungelikuwa mtu wa mbali, tusingekuwa na nafasi ya kukupata. Sasa wenzangu wa Hanang' na Manyara kwa ujumla, tutumie hiyo nafasi, lakini maana yake tunapopata hiyo nafasi tusibweteke, tusije tukaona kwamba tuna jirani sasa hatuna haja ya kujitahidi. Kama yeye atatubeba beba kisirisiri, basi sisi tujitahidi, tujishikize, tujishikilie ili apate urahisi wa kutusaidia. Ndugu Waziri Mkuu, mimi sina mengi, nataka tu nikwambie tunakupenda sana, tunakukaribisha, lakini nikwambie tu haya, labda mengine ni ya kwangu. Unafanya kazi vizuri sana, umeanza kuamsha moyo mkubwa wa wananchi kwa serikali. Ile mifano unayoitoa ya kutatua kero, tunaomba sasa hawa wadogo zako mawaziri yani, na wao waige huo mfano, wakuu wa mikoa waige hiyo mfano, wakuu wa wilaya waige hiyo mfano. Mimi zamani nilikuwa nasema kwamba serikali ya mwananchi mwisho wake ni kwa DC. Serikali ya mwananchi mwisho wake ni halmashauri yake. Ukiona tatizo la mwananchi linavuka ngazi ya DC na ngazi ya halmashauri, kuna ambaye hafanyi kazi yake sawa sawa. Tukisema kwamba kuna mtu alikuwa ameninong'oneza kwamba Babati kulikuwa na shida ya ardhi watu labda 1000 na Hanang' hapa labda 2000. Sasa haya yote tukisema tunamsubiri Mwigulu Nchemba na nchi yote inamsubiri, kwa kweli hatutatoboa. Yeye anaonyesha mfano na ndio kazi ya kiongozi, sisi wengine tunatakiwa tufuate. Kwa hiyo mawaziri, wakuu wa mikoa, ma-DC, wakurugenzi wa halmashauri, sasa kazi kwenu. Ndugu yangu Mwigulu Nchemba, waziri mkuu wetu, umeonyesha mfano, umeonyesha njia. Sasa wengine wote wafuate. Karibu sana wilayani Hanang'.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu.